Na wako on the ground, tunawapea support ile wanahitaji na uchunguzi inaendelea. So far area Garissa kumekuwa na maandamano kwa sababu wananchi wako na taharuki kidogo, lakini officers on the ground wanajaribu kuwa contain.
The family of John Okiri and Mama Teresia Otieno of Kadumo village of Kabondo Kasipul constituency of Homa Bay County is in agony after their son, 30-year-old Richard Ouma, a former military officer at the Nanyuki barracks, disappeared in Russia. Ouma lost his job and left the country 8 months ago on a tourist visa to Russia, though open for greener pastures. Later, Richard reached out to his sister-in-law, Beryl Aworo, with messages and pictures of hope while in Turkey that he had secured a job in Russia. On the 7th of August last year, Richard, for the last time, reached out to Beryl in a message saying that they were in a fix. This scared the family, and upon inquiry, Richard said he was joining the Russian military with 4 other Kenyans and were preparing to go to the front line. From that date, the family has never heard from their kin.
Tuliongea na Richard mwezi wa 8 tarehe 7 mwaka jana. Alinitumia picha, alikuwa Turkey. Wakiwa Turkey akaniambia wanakula supper then wana proceed na journey. Sasa wakifika huko Russia tena tukatumana message, nikamtext akaniambia wako sawa, wako na pesa, lakini venye wanaweza tumana huku Kenya ndio shida. Nikamwelezea tu kama ako sawa tu atafuta namna ya kutuma pesa Kenya, asikae na wasiwasi. Tena nikamtuma na message nikamwambia, uko aje? Akaniambia tuko lakini hatuna amani. Nikamuuliza kwani shida iko wapi? Ati huku ni ngumu.
Vile alituambia ameenda frontline, sasa hatukusikia neno lolote kutoka kwake, na hadi wa leo hatujasikia anything from him, sababu tumejaribu kumtafuta Facebook hapatikani.
Alisema ati anaenda huko Russia kutafuta kazi. Akienda huko Russia sijapata maneno yoyote, hata simu yake tukipiga simu, simu haiwezi kupatikana. Hata kwa WhatsApp kama wanaangalia message huwezi kuona yeye. Sasa mi naomba serikali akikubali anisaidie. Niko na uchungu sana, serikali anisaidie kwa huyu mtoto yangu kama inaweza kurudi hapa Kenya.
All right, there's chance to keep hope alive for that particular family. Principal Secretary in charge of Basic Education, Professor Julius Bitok.